Najuta hata kukuozesha mdogo wangu. Kwanza angalia ulivyokonda.
Yaani dada mimi ndio hivyo, ndio ishanshinda huko. Yaani yule bwana ana masharti, bwana ana gubu yule. Ndio hivyo nimeachana naye, nimejiengua, nikaona nini mimi? Lakini dada yangu nimepitia manyanyaso, nimepitia mateso mimi. Nikapata bwana naye akaniambia tuishi, sogea tuishi. Naye nikaachana naye nikajiengua. Nikawa naishi mjini hapa kwa mateso, kwa manyanyaso, nikawa naishi gesti, nafua mashuka gesti ndio napata kulala. Napo nikaondoka nikatimuka. Yaani dada yangu nimepitia mateso wewe.
Na kuona ulivyokonda, mandhari umerudi hauna maradhi, mzima. Twende kwanza nikakupimia ukimwi, maana yule bwana hata simwamini.
Una baya dadangu wewe, niko salama, sina baya.
Niko salama huko.
Sina balaa, niko salama salama.
Twende bwana wewe.
Alafu tena yaani mimi nilikuwa napajua huko ningeshafika muda mrefu tu. Pungasese. Punga. Kweli vya kurithi vinazidi. Yaani dada, tabia zile za mashangazi zako chafu chafu zote umezirithi wewe. Hem cheki, hebu ona. Midumu umeipanga hapo magalu magalu, midumu tikatika, mingine inajazana hapa mame. Inasababisha uchafu, uchafu uchafunge. Hem kuwa mstaarabu yani dada yangu wewe ovyo. Usojua usokuwa na haya mchambia stili waya.
Hivi wewe Pungasese, mimi nikajua umekutana na suluba kibao huko mtaani, nikajua ukija hapa utakuwa umejifunza, utakuwa umeacha mdomo. Mimi wewe umeshakuja humu ndani, mimi na wewe nani mkubwa? Kwa hiyo mimi ninyinie na ufagio nifagie humu ndani nipange vitu, wewe upo unafanya kazi gani? Alafu hauna haya kabisa, umekaa unaongea umejisahau, unanipangia masharti ya kufanya kazi humu ndani. Mimi na wewe nani mkubwa? Na hapa ni kwangu ni kwako.
Hivi dada, kwani wewe ni Google mpaka uvijue vitu vyote? Mimi nakuelekeza kama mdogo wako. Hizi tabia umezilisi kwa mashangazi zako. Huu ni uchafu na uchafunge unaofanya. Kwani usifanye usafi? Utasema mwenye nyumba amesafiri, kumbe yupo hapa hapa. Sasa wewe mtu au mfu? Fanya usafi bana, nyumba iwe ng'ari, iwe ng'ari ng'ari, iwe maresh, papendeze, papadamshi. Lakini sio hivi utasema mtu kasafiri, kumbe yupo hapa hapa hapa.
Eti kama mashangazi zako, haya nionyeshe wewe mashangazi zako wako wapi? Manake mashangazi zangu ndo mashangazi zako wewe. Wewe umelisi mdomo ule shangazi yako mweusi mrefu. Mimi nilijua.
We koma, koma wewe, ni koma kidogo kidogo hadi uzoee.
Na mmefanana kweli.
Umefanana naye wewe, yule mchawi. Wewe.
Nampigia simu.
Mpigie simu. Na anakuambiaje dada, unavyotaka nataka, unavyotaka napenda. Hata kumpigia simu pale mimi mwenyewe uchawi na upenda uganga na ufurahia.
Sikiliza. Sina pa kukupeleka. Hem, fagia fagia hapo, chukua madumu wewe ukachote maji mdogo wangu. Mimi kwanza nimechoka na makelele alafu.
Nakwambiaje yule dada yako mchawi, kama anajua ya huku, mimi najua ya huku.
Punga, sikiliza. Kuna yule dada pale anaolewa ndoa ya kiutu uzima. Nataka baadaye nikupe nguo shoga yangu upendeze, twende tukajione maajabu.
Shaunabe wewe, yani unataka tu uende kwenye shughuli ya watu ukawachole watu. Dadangu hujaacha umbea.
Ndoa ya kiutu uzima hiyo.
Hebu ngoja kwanza nataka niingie wapi TikTok mara moja hapa. Kuna mbaba aliniambia niingie TikTok saa 4, kuna gift nataka kumtumia gift.
Punga sese. Punga sese gift gani TikTok wewe?
Subiri dada.
Njoo. Nimechoka jamani na huyu mtoto.
Leo dada mvivu, yani muda wote analala, utasema katinguka kiuno. Kuanzia monile tu jioni ile yeye ni kulala tu, analala mpaka analamba godoro. Yaani aliziki kulala, atosheki. Analala utafikiria labda na milioni 10 benki. We dada we, dada. Dada kitutu.
Nini?
Ah nini bwana ninginia ufe, mimi jana niuma bwana muda wote. Yaani unaona mpaka sasa hivi hapa. Hakuna kilichopikwa. Hivi vyombo vya jana hujaviosha, sasa ndo nini dada?
Wewe Pungasese, hiyo kazi ya kuosha vyombo ya nani? Alafu unaniambia kabisa ati dada. Kwa nini kwanza unanisumbua? Mimi nishakunywa chai na kipolo changu cha maharage na wali. Saa hizi nikae na kuning'inia na kupikia wewe. Kachukue 500 kanunue miogo pale, kunywa na chai ipo kwenye chupa, osha vyombo hivi.
Yaani unajali tumbo lako tu, kipolo chote umejilimbwa sawa. Kwa mimi nijilimbwa sana nini nijilimbwa sawa upepo. Miogo mimi nitoshi. Miogo mimi nitoshi. Nataka miogo hapa niende nikajilimbwa na vimiguu vya kuku nijilimbwa wewe. Nipe bwana, nipe 2000.
Ela shilingi ngapi?
2000.
Mwenda wazimu nini? Yaani mimi nikupe shilingi 2000 wewe ukaifanyie kazi gani? Miogo ya 500, kanunue na afia ya 500, 1000 iko pale na kuongezea upate kuchamba koo kidogo. Habari ya kuniambia mimi nikuachie kipolo cha lisho gangu unajua kikilaa kinapokuwa kitamu. Kale miogo uoshe vyombo hivyo.
Sasa osha nani vyombo, nioshe vyombo mimi nimekuja kumeniajiri hapa. Mimi sitakuja kazi kiurula wako.
Yaani ndani uingie bila kuchota maji, madumu yale.
Si choti maji bwana, nipe kwanza 2000 nikajilimbwa aseme kwanza. Yaani hapa nakwambia tumbo hapa wadudu wa njaa wote wanacheza cheza. Sielewi nimepaga nne. Funga bana mlango mimi njaa inaniuma. Na dada wewe nyumbani kwako manyanyaso mateso jamani.
Manyanyaso mateso, hutaki kufanya kazi, unataka kula tu. Njoo chukue.
Ndio. Kula kazi.
Pungasese. Punga. Pungasese.
Umo sasa. Mbona kama ana hatari? Sijui kafanya nini mpaka kagombana. Ai! Chafu kazi kuwachukua wanaume wa watu, kumbe Pungasese tabia zake chafu. Ai, pambe tu.
Mtamu mtaa mzima. Danga mtu mzima. Ai! Sese si unajua sese mbali. We! Jamani pambe tu.
Wewe, zima kwanza huo mziki.
Ah!
Ah, kitu gani?
Jamani dada nini mbona kwe?
Weka hiyo simu chini. Kitu gani kupiga makelele namna hiyo?
Dada, niacha bana mimi nijifarague. Ujana huu ukipita haurudi tena. Nakula raha na enjoy hapa na kitu gani jamani? Mbona unanikatisha burudani zangu?
Tutakuja kugombana. Tutakuja kugombana Pungasese. Majirani umewasha mziki, afu uone kama nyumba ya tatu pale kuna watu wanafanya vikao. Wewe umewasha mziki unaimba mpaka kule mimi nakusikia. Hiyo tabia yako sitaki, usinigombanishe na majirani zangu.
Dada, ukijali watu utajitia presha ya kufa. Ukiwa mpole utasemwa, ukiwa mkaidi utasemwa, yani vyovyote vile ulivyo utasemwa. Kwa hiyo dada, ishi maisha yako. Na tukwambia mimi hawanifai, hata mimi siwafai vile vile. Yaani kiufupi hatufaani.
Sasa
Siogopi dodo wala mende dada. Niache bana ni enjoy hapa mtaani.
sitaki kunipigia kelele. Naomba kwanza uende kaniletee. Acha, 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 acha. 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 Acha hiyo simu hapa. Niletee maji ya kunywa huko.
Tatizo dada, unajali sana watu, utajitia presha ya kufa ukijali watu. Hapa mjini hapa sio mambo ya kujali watu, ishi maisha yako.
Unapiga makelele, mamziki yenyewe ajabu ajabu na ile ndio sijui umeitoa wapi.
Mimi nakuletea kwenye glasi bwana. Nakuletea kwenye kikombe cha udongo. Vimekunogea? Tamka pilau. Hiyo hatari hiyo dada. Hiyo bwana hatari dada, hiyo bwana hatari, yani linakosha roho.
Wewe nimekwambiaje habari ya kupiga piga kelele?
Mbona hivi vimekunogea?
Vimenogea wapi? Si basi.
Emshoshea na maji. Vimekunogea bwana. Vitu vimekunogea useme, vikikunogea sema. Kuku umkalie mbali.
Punguza sauti.
Kijora. Ai!
Punga sese, punga. Punga sese.
Niambie mchati, umepiga simu una hela au ndo unataka mkopo? Sitaki ubabaifu. 50,000 unayo? Kama 50,000 unayo nakuja hapo kama upepo chapu tu. Nakuja kukuchangamsha hapo kidogo. Umepata 50,000. Sasa goba mbali na wewe, goba si hapo tu. Mimi naendaga Zanzibar huko, naendaga Sumbawanga huko, nafuata madanga itakuwa hapo goba. Nakuja kuandaa 50,000 yangu hapo. Na hela boda boda. Sina baya mpaka sina baya tena. Nakuja hapo sasa hivi. Wewe usijali mchati. Ah. Bebe mpya mtamu, ya nini ni fiche fiche bebe.
Wewe, punga sasa.
Jamani vipi?
Haya kitu gani? Nimefua nguo yangu ya ndani mwenyewe nimeanika, nataka niende na mtoko wangu.
Mbona
Natoka nje nakuta hakuna. Tunavaliana mpaka nguo za ndani. Nikubebeje? Kila siku unajiona mtoto mdogo wewe, unashindwa kujinunulia hata nguo za ndani. Haya, basi umevaa hiyo nguo ya ndani, naomba unipe hela nikanunue nyingine.
nilipata kibambara cha 50,000 nikaenda kuvaa kinguo chako cha ndani kile nini nikamchanganya. Si unaona jinsi kinavyomeremeta vile? Basi nakwambia ilibidi nipe 50,000, kanipa 70,000 kwa kile kinguo chako cha ndani. Pambe kile nakwambia nilikiona pale kwenye kamba nikakianua nikakivaa, nakwambia nilikuwa sina nguo ya ndani.
Sasa nisikilize. Kwa hilo swala ulilolifanya kwenye hiyo 70,000 yako, toa 5,000 kanunulie nguo yangu ya ndani. Nimeivaa mara hii na leo ilikuwa ya pili.
Ile show nimeifanya mimi, nimefiligizwa wewe, nimehangaishwa wewe, alafu unasema nije kukupa shilingi 20,000 wewe kuweza? Ha, yani haiwezekani. Ni kitu ambacho hakiwezekani dada.
Wewe unajizima data eh? Unajitoa akili eh?
Unauliza una utuitui. Mimi mwenyewe unafikiri mimi data nishajizima data.
Sasa kuanzia leo hii ninapozungumza, kuanzia leo hii sitaki kukuona nyumbani kwangu.
Haina manyepe manyepe.
Yaani uhame uondoke na udugu ufe kweli.
Kama udugu huo ufe tu. Yaani mimi siogopi dudu wala mende nakwambia kwa taarifa yako. Kama udugu huo ufe tutakutana misibani.
Yaani nakwambiaje, nguo zako zenyewe utazikuta pale getini.
Kwa nyumba gani bwana? Nyumba yenyewe bonde maporomoko, nilikuwa najistiri tu najishikashika, ningepokea lango ya mchezo niame nakwambia na wewe mbwa wewe nakwambia tusikutane.
Bwana nitambua mimi wewe.
Nipo na mkoko wangu na kumwagia maji machafu wewe.
Kwa mkoko gani wewe?
Mbwa kasolo kujamba.
Na ninakwambia kama kweli mimi dada yako huko unakoenda anakushinda.
Dada, lakini una lolote salio malige.
Yana salia malige sawa, lakini mimi ndo dada yako nakwambia utaona cha mtema kuni.
Pwete lea pwete. Bwana go.
Mbwa wewe.
Dada una maisha. Msaada jamani, msaada, nisaidieni, mwenye 200, mwenye 100, mwenye 50, mwenye 500 jamani, nisaidieni jamani. Msaada, msaada, msaada. Msaada, msaada jamani, nisaidieni msaada.
Jamani, mwenye 200, mwenye 500, mwenye shilingi 50, yani ili mradi tu nipate kwenda chooni. Nisaidieni jamani, msaada, msaada, msaada. Msaada jamani, nisaidie. Jamani dada, jamani wao dada jamani. Jamani dada yangu, afadhali nimekuona.
Mimi dada yako toka lini? Leo ikawa ya pili. Wewe umenikana mchana kweupe, majirani wote wanasikia. Wewe sio ndugu yangu. Siwezi kuishi na wewe, una roho mbaya. Leo nimekuwa na roho nzuri. Hatimaye umekaa omba omba chitemo, mimi masikini uvivu wangu nyumbani, chakula kingi kwa dada na mimi ndo naondoka. Ah, niache wewe.
Nimeunyia mkono, usiukate, usafishe. Mimi mdogo wako kweli nakubali, maisha yamenibaruza mjini hapa. Yani dada yangu nimepata shida. Na tangu ulivyonifukuza pale nyumbani kwako, kama umeondoka na nyota yangu, madanga amekota nyota yangu imezima, yani hakuna lolote ninachokipata.
Ha. Ai.
Nisamee dada yangu, kikwetu nyumbani.
Eti nimeunyea naona nyumbani. Eti nimeunyea mkono, ndo unaiangalia hiyo kauli eti mtoto akiunyea mkono usiukate. Mimi naukata, nani atakukaa na mavi yananuka kwenye mkono wake? Wewe ufai.
Jamani dadangu, mimi nafaa. Ulimwengu ushanifunza kwenye kila kitu nafaa.
Kwenye nini?
Twende nyumbani bwana dadangu.
Wapunga sasa nyumba gani?
Si nyumbani kwako, nyumbani kwetu mimi na
Tukubaliane, njoo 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 njoo, funguo ninayo. Utakaa nje mpaka kesho kutwa. Naweza nikaenda nikalala hoteli siku tatu. Naomba nikuulize swali. Ukienda nyumbani kwangu utafata masharti ya nyumbani kwangu, utanisikiliza, kazi utafanya?
Bwana, acha kujitia masharti kama mwalimu wa zamu. Una masharti kwa kitu gani, kwa nyumba gani? Nyumba yenyewe mabonde maporomoko. Una lolote, bora niendelee kuwaomba omba tu hapa.
Omba omba.
Abeda shodo lide.
Omba omba.
Bwana go.
We jamani punga nawe noso punga. No, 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 no. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wega faka wasta punga sese. We jamani punga nawe noso punga.